To some politics, and Labour Party of Kenya party leader Ababu Namwamba and his brigade made what they called a homecoming for Ababu's new party in Budalang'i constituency. Victor Ogalle reports.
We are the people! We are the people!
Having made stops at Wambua Mau Mau, Budalang'i Market, Mubwayo and Port Victoria, it was time for the former Orange Democratic Movement Secretary General to hit at his former house, just thumping that he will defend his seat in Budalang'i in the coming elections next year, despite his exit from the Orange Party.
Nikitangaza ya kwamba nataka kuwania kiti cha ugavana hapa Busia, Busia itawaka moto. Ukweli uongo? Ndio sababu hata gavana wa Busia kila mahali anapoenda yeye hutaja jina moja tu, akilala na mkewe Ababu. Na tunatangaza sisi hapa Budalang'i si koloni ya mtu yoyote. We are not a colony of anybody or any region. We are independent people.
Namwamba further asked the government to act on corruption not only in the national level but also at the county level.
Na sisi kama chama tunasema lazima tukemee ufisadi na tupinge ufisadi katika viwango vyote. Ufisadi ukifanyika katika serikali kuu kule Nairobi lazima tupinge. Na ufisadi ukifanyika hapa katika county lazima pia tufanye nini? Tupinge. Kuna watu wanafiki Kenya hii, viongozi wanafiki kweli kweli. Waswahili wanawaita ndumakuwili. Kikifanyika kwa wenyewe wanakizungumza sana, kikifanyika kwao wanashona mdomo. Na mimi nataka kuambia wale viongozi ambao wamekuwa na tabia ufisadi wa kitaifa wanaimba usiku na mchana. Ufisadi unapofanyika katika kaunti zinazoongozwa na magavana wa vyama vyao wanashona mdomo na hata wanatetea visa hivyo vya ufisadi. Mimi ninawaambia shame on you. Shame on you. Shame on you.
The Labour Party brigade will throughout the week tour the other parts of Western Kenya. It was a homecoming party that ended up having political undertones with Budalang'i Member of Parliament Ababu Namwamba hitting at his opponents, sending a strong statement that the people of Budalang'i will not vote the next Member of Parliament along party popularity. Victor Ogalle, KTN News, Port Victoria, in the county of Busia.